Sauti ya Hamisi Themo nikiwa na Edward Hayemba aka George Bush pale Carnival na kuishia kuchezwa NTV mara mbili tatu hivi.
Ah. Eh. Naam.
Nilipata jukwaa la kupalilia kipaji hata zaidi. Amewakuza wengi.
Asa, nashukuru sana.
Hata huwezi jua huyu nani.
Nakumbuka huyu jamaa Hamisi Temo.
Lakini huyu aliotuma rafa
Mwigizaji. No, I remember him. He looks kama Hamisi Temo mwenyewe. Ako wapi sasa?
ni nani huyo?
Huyu jamaa ako wapi?
Ambaye ametuma rafa? Hata umjui nani?
Simjui ako wapi.
Alikuwa na nywele kama za Hamisi Themo.
Exactly.
Na unamkumbuka? Ukimuona utasema ni huyu.
Sidhani kama ni miaka kitambo. Naam.
Sasa amini usiamini, anaitwa ndugu Geoffrey Mung'ou.
Naam. Ehe.
Na hivi tunavyozungumza ndiye mkuu wa Radio 47.
Naam. Aya. Ah, ah, ay, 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 ah.
Umeona sasa? Umeona? Ulikuwa unamuona tu kia Hamisi Themo.
I say, dunia.
Alikuwa ndiye yeye sasa ndugu Mung'ou.
Dunia ni duara.
Dunia
Ah.
dunia ni, lakini unakumbuka Hamisi Themo.
Gwiji, ndugu yangu, wala bin wala. Hicho utakiita nini? Manake sasa huyu mwanafunzi amekuja akakuwa mkuu wa idhaa, nafasi kidogo tu alipewa.
Mkuu wa idhaa, head of radio. Angalia maisha yalivyo.
Hivyo ndivyo maisha ya kweli yalivyo. Ndugu Churchill, unajua mti unaoitwa mwembe na unajua matunda yanayoitwa maembe.
Naam. Naam. Naam.
Maembe yanatoka kwenye
Mwembe.
Mwembe.
je, kati ya mwembe na maembe kipi kilicho kitamu na kilicho bora zaidi?
Maembe.
Maembe.
Kwa hivyo kizaliwacho ni bora kuliko kilichozaa.